Umenitendea mengi, siwezi hesabu, moyo umejawa sifa za shukurani, nikisema asante, asante, nikisema asante, asante Bwana.
Asante sana. Madame, Monsieur, bonjour. Bienvenue sur les plateaux de Gozer B Talent. Kwa leo tutampokea msanii gisi tunazoea kuwapokea, na iko tellement spécial parce que itakuwa mara ya kwanza kumpokea kwenye plateau ya Gozer B Talent. Tutaongelea mambo mengi sana, huduma alianza namna gani, vile vile tutaongelea nyimbo zake na ni wapi anatosha inspiration, mais aussi na yengine maneno ambayo Mungu atayataka au Saint-Esprit. C'est une chantre chrétienne, on doit que parler comme ça. Acha tumpokee, karibu.
Asante sana.
Unaweza ukajitambulisha?
Kwa majina naitwa Mama Prisca Makelele.
Mama Prisca Makelele, unafaka nini réellement?
Niko mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili kwenye kanisa ya Butembo Centre.
Ah, ya Butembo Centre. Mama Prisca, ulianza namna gani kuimba na ulianza mwaka gani?
Uimbaji nimeuanza na miaka 3, yaani nimekomala na niko mwimbaji tangu miaka 3 mpaka sasa niko mwimbaji. Ndiyo.
Ulianzaanza je kuimba? Déjà miaka 3 ulikuwa umeanza kuimba. Ulianza namna gani na ni nini ambayo ilikusukuma?
Naona ile wakati nilikuwa mdogo, wazazi wangu nao ni waimbaji, alafu walikuwa na zoezi ya kunipeleka kanisani na mimi niimbe. Alafu kuanzia ile miaka 3 nikaanza uimbaji, hata kama nilikuwa sijielewi, sijui ninachokifanya. Nikafanya uimbaji kwanza miaka 3. Tulikuwa tuko mbali, hatukuwa Butembo. Nilipofika miaka 9 ndio sasa nikaanza elewa ninachokifanya.
Aha.
Ndio.
Na wakati ulikielewa ulianza deja katika kwaya kubwa ama ulianza katika Ecodim gisi mengine wanaanzaka ama ulisoteaka directement et puis kipata ile neema?
Hapana, nilianza kwenye Kudima. Nilianza chini sana ile miaka 9. Nilipofikia miaka 15 ndipo nikaanza imba na wasichana, kwaya ya wasichana hivi pale Butembo Centre, tulikuwa naimba na wengine. Alafu ndo nikaanza jipata sasa na utungaji wa nyimbo ukaanza. Ndio.
Ni mwaka gani ambao ulitunga nyimbo yako ya kwanza?
Mwaka ambao nilitunga wimbo wangu wa kwanza ni nilizosema mwaka 2008 ndipo nilitunga wimbo wangu wa kwanza.
Leo uko na nyimbo ngapi?
Nina nyimbo zingi hata kama hazijaenda kwenye kanda, lakini ni zingi sana.
Ehe. Na tukiongelea ni wapi ambapo unatosha ile inspiration ya kutunga nyimbo?
Hai, wimbo ninazoziimba yani ni Roho Mtakatifu ananifunulia, hazikujaki kwa akili yangu. Unakujaka wakati Roho Mtakatifu ametaka. Ndio maana naelewa kwamba kuna message ambayo Roho Mtakatifu anipatia juu ya watu. Yeye mwenyewe ananifunulia kifana. Ndio.
Sasa Mama Prisca, mu evolution wakati uliendelea na huduma, ni nini ambayo ilikusukuma kusema huu mwito lazima na mimi nijiweke kando nianja nikianza kundi yangu kwa upekee?
Ndiyo, kilichonisukuma kwanza, nilikuwa nataka sana wakati naona waimbaji wanaimba zaidi sana, ile nilikuwa nakomala na naona kama Christina Shusho, nasikia roho inafurahi sana sana. Walikuwa nani Patia uvuvio sana. Alafu wakati nilikomaa, wakati uko kwenye kwaya, kwaya zina mitindo yake na wao na mitindo yako gisi Roho Mtakatifu anakufunulia. Kwa sasa natunga wimbo kwenye kwaya, lakini na kuna zile ambazo naimba binafsi. Ndio.
Eske haiko ile ambayo tunaitaka esprit ya rebellion ambayo ilikusukuma kusema labda huko wanataka kunichezea, nami nina nguvu yangu ya kipekee kwanza?
Hapana. Mm-mm. Sivyo kabisa. Hapana kabisa, kile hakimo. Sababu kwa leo niko mwalimu wa kwaya tena na wimbo zangu ninazifanya, yaani rebellion ndani yangu hamna.
Hamuna.
Mm-mm.
Ilikuwa mwito tu.
Ndio.
Aha. Na ni wapi leo uko mama?
Ndio.
Namna gani unaweza kutia kuréunir sote, namna gani unaweza kupanga muda wako wa répétition na vile vile muda wako ya katika familia?
Muda wangu naupanga vizuri sana. Kwanza Mungu amenibariki, nimeolewa na mume mwimbaji kama mimi. Tunaimba pamoja, yani anaelewa, ananielewa.
Mume wa mwimbaji.
Lakini kama mama inabidi nipange muda wangu. Muda wa uimbaji usikule muda wangu wa nyumbani, sababu nina familia ya kuangalia, nina watoto wa kuangalia. Ninapanga muda wangu, siku ya mazoezi nitaamka naenda kwenye mazoezi asubuhi, lakini inabidi nirudi nyumbani kuangalia vitu vya nyumbani. Ndivyo kabisa.
Kuna wale waimbaji wakati wanaolewa wanaacha huduma ya kuimba. Eske sio shida? Kwani kuna waimbaji ambao wakati wanaenda katika kwaya ni kutafuta wanaume, wakati tunaweza tukasema hivyo, na wakati wanawapata wanaacha kwaya.
Ndio, ni kitu ambacho mi kwangu kinanihuzunisha sana, sababu sio wengine tumeolewa, lakini bado tunaendelea. Na ndio maana inabidi kuelewa kwamba mwito unapishana, umepishana sana. Kuna wengine ambao kweli walienda kwa kile kipindi wako kwenye kwaya, kile kipindi Mungu akiwabariki na waume wanaacha. Ina maana kwamba mwito wake hauko kwenye kwaya. Lakini kuna wengine ambao wana kipaji cha kuimba, lakini unyumba umewaacha wanabakia nyuma. Mimi nawahimiza sana warudi, sababu uimbaji ni kitu ambacho kinatusaidia sana na ni muhimu sana kuimba. Wakati unapoimba na huko na unatoa zingine stress, yani unasikia roho unafurahi. Ndio.
Asante sana. Ni wapi ambapo unajitazama kwa miaka ambazo zinakuja hapa usoni?
Yaani mtazamo wangu uko mbali. Uko mbali, yani sijui nisemeje. Mtazamo wangu uko mbali, lakini naamini Mungu atanifikisha mahali. Jinsi anajua kupatia watu majina waimbaji wengine, na mimi Mungu atanipatia jina. Karibuni tu. Ndio.
Kuna titre ile ambayo wakati unaimba unasikia kwa kweli hii ni wimbo ambayo inasema maisha yangu, labda kuna shida ambazo ulizipitia.
Wimbo, yani wimbo kwangu kwanza, wimbo ambao unafurahisha roho yangu na wimbo ambao naimba kila mara ni ya kumshukuru Mungu. Mungu kila mara akinifunulia wimbo ananiambiaga nimshukuru. Yani shukurani ndio yenye inajaa roho yangu. Ndio.
Tunaweza tukasikia nyimbo moja
Kusikia kwenye voko.
kwenye vocal. Kwenye vocal labda ni kwenye vocal.
Umenitendea mengi, siwezi hesabu, moyo umejawa sifa za shukurani, nikisema asante, asante, nikisema asante, asante Bwana.
Asante sana, tunashukuru.
Ndio, asante.
Wow. Les amis, anaimba vizuri sana na tunaanza sikia uwepo. Mama Prisca, wakati ulikuwa naimba, tunasikia ile sincérité ambayo unatoa.
Ndio.
Ni nini ambayo inasukumaka waimbaji wakati wanaimba wanafunga macho?
Kuna mara mi kwangu binafsi ninapofunga macho nikiimba, yani naingia undani. Sitaki nitoshe kitu kwenye kinywa changu ambacho hakianzii ndani. Nasikia ninapoimba nakuwaka ninamaanisha, nikifunga macho yani nakuwaka mi nimeingia ndani kwenye roho. Hiyo naacha ninafunga. Na kuna wakati mwingine unaimba ukifungua macho ndio uko kwenye roho, lakini inabidi uoneshe live. Lakini wakati niko kibinafsi kyangu kia upekee nafungaga macho.
Na ni nini ambao unaweza ukawatolea wale waimbaji ambao wanapenda wawe kama wewe? Labda kuna wengi dicentre hata na mahali pengine ambao wanapenda wawe na ile huduma ya kuimba na kuwa na ile uhakika kwa kweli wanamwimbia Mungu wako.
Ndio. Wale ambao wanatamani sana uimbaji na wahimiza sana. Unajua uimbaji ni courage. Acha niseme vile ni courage, na uimbaji ni kujielewa. Wewe ni nani? Ukijielewa wewe ni nani na unamtumikia nani, mambo yote yanawezekana. Unaweza. Na ukielewa vile alafu unaongeza mazoezi yulu yake. Sababu uimbaji ni kazi ambayo inatengenezwa. Ni kazi unatengenezwa, inaboreshwa siku kwa siku. Ni kuwahimiza tu, ukitaka kuwa mwimbaji, ukitaka kuweza kuwa na yani bidii, courage, kuwa na bidii, ukuwe na hamu. Unajua kila kitu kinaanzia ndani. Kuna wengine ni waimbaji wa kinywa, yani tu atoshe tu sauti inaisha, lakini ukikuta kiundani hamna. Lakini kuwa na ile bidii ndani yako ya mfano. Hilo ndio nawahimiza sana, tena wasiache kuimba. Ndiyo.
Ni shida gani ambazo unazipitia katika hii huduma?
Shida ni nyingi sana na changamoto kwenye huduma yetu ya wimbo. Shida ambazo mimi nazipitia, napenda sana kuimba, lakini nakosa watu wa kunisapoti. Hiyo ni shida ya kwanza. Nakosa watu wa kunisapoti kwa ajili ya ile kazi. Unasikia ndani yako unabeba mzigo mkubwa sana, lakini watu wa kusapoti hawamo. Hiyo ni ya kwanza. Na ingine ni kutokueleweka. Yaani watu hawaelewake mtu kirahisi. Wakati gizi ulivyoniuliza pale, nasema haiko rebellion ndio nafanya. Wengine wanadhani yaka ukifanya uimbaji binafsi ni rebellion. Sio rebellion. Kuna mzigo ambao mtu ameubeba uko wa kwake, Mungu anamuonesha jinsi ulivyo, wewe hawezi kunielewa. Ndio maana inasukuma mtu, kuna mara nyimbo zingine nazifanya peke yangu, sababu mwingine hawezi kunielewa. Ndio.
Na labda ni neno gani ambalo unaweza ukatolea wale ambao wanapenda wakusupport?
Wale ambao wanapenda wanisupport, yaani mimi nawaomba waje, wasibakie kule. Unajua wakati wananyamaza na kazi ya Mungu hasimama. Biblia inasema tumtumikie Bwana wakati ngali mchana, hatujui usiku unakuja siku gani, sababu tuko naendea uzee, hata kama tuonekana kama vijana tutapita. Lakini wakati wanataka kunisapoti waje, mimi nawaita waje wanisapoti. Ni kazi kubwa naibeba, kubwa tena yenye baraka.
Asante sana.
Ndiyo.
Kuna wakati waimbaji hapa Butembo wanapata sponsoring, wanawasapoti, na shida ya wale ambao wanawasapoti wanakuta waimbaji wanajipendelea hawa kwao tu na hawapendi kutumika kwa bidii. Gisi ulisema gisi uimbaji lazima ni bidii, na nasema hivyo kwa kutaka uliza swali moja. Kwa kweli ni matunda gani ambao wewe umepata katika uimbaji? Labda inaweza kuwa matunda ya kiroho na matunda yale ambayo yanatazamika kwa macho ya watu.
Matunda ambayo mimi nimeipata kwenye uimbaji ni mingi sana, sababu nimekuwa na uhusiano wa mbali na wa karibu sababu ya uimbaji. Na katika uimbaji Mungu ametupatia neema hata ya kwenda unafika mahali kwenye nchi zingine sababu ya uimbaji. Hiyo ni kitu ambacho naweza sema ni matunda ambayo tumeipata. Ni ngambo ya kimwili. Kwenye kiroho matunda ambayo tumeipata kwenye uimbaji, yani uimbaji umeniconnect sana na Mungu.
Yaani ninapoimba najua Mungu yuko. Hiyo ni tunda ya kwanza. Unajua kuimba na kuimba, waimbaji ni wengi, lakini sio wote wanaoimba wanakutana Mungu iko nao pale.
Na difference iko wapi entre kuimba na kuimba?
Kuna kuimba kwa moyo na kuimba kwa mdomo. Hiyo ni vitu viwili tofauti.
Labda acha niseme kama mtoto, kuimba kwa moyo, kuimba kwa mdomo.
Mdomo.
Kuna moyo hawezi kaimba, labda ni kitu ambayo inatoka tu inatokea kwenye mdomo. Unaweza ukafasiria labda wale ambayo hawaelewi kiundani.
Je, unajua kuimba kwa mdomo ni ule wakati unafanya, yani unajificha, unafanya, naweza sema kwa Kifaransa wanasema semblant. Unasema kitu ambacho haukihisi moyoni. Kitu kenye tu unasema tu gizi wanatufundisha kwenye nyimbo, wanakuambia imba Yesu anakupenda. Unaimba Yesu anakupenda lakini ukisikia ndani. Hiyo ni kuimba kwa mdomo. Unaimba tu kitu, yani unaambukizwa kitu kenye hauelewi. Lakini anayeimba kwa moyo anaelewa anachokisema. Hawezi kutosha kitu kwenye mdomo wake kama moyo hauelewi. Sababu Biblia inasema kujawa kwa moyo kinywa kinaongea. Hiyo ndo kitu. Ndiyo.
Mama Prisca, una mahusiano gani na wale waimbaji wenzako wa gospel ambao wako hapa mjini ya Butembo?
Yaani kusemesha ukweli, nina warafiki wengi waimbaji wa gospel, ila naweza kusema ni wachache ambao kwanza nimezoea marafiki, ni wachache, wengine bado sijawazoea. Ndiyo.
Labda tukimalizia, una nyimbo ngapi na lengo lako kubwa kwa huu mwaka ni nini?
Nina nyimbo 6 ambazo naziandaa kwenye studio ambao natamani mwezi wa 7 Mungu akitaka niweze kuiweka kwenye soko watu waupate. Ile ndio malengo yangu. Nilikuwa nataka, moyo ulitaka mwezi wa 4, lakini Mungu hakutaka. Ndiyo.
Asante sana. Kwa kweli tuna uhakika Mungu atabariki na mwezi wa 7 lazima tuyane kwa ile lazima.
Asante. Asante. Asante.
Ni neno gani la mwisho unaweza ukawatolea waimbaji wenzako? Labda tunawatambua ni mwimbaji lakini anaenda katika njia mbili. Labda leo utamkuta kwenye kanisa na kesho utamkuta akiimba nyimbo ambazo si mwenendo wa akili wa Mkristo jinsi anajiita.
Ndiyo. Naweza kuambia mi wakati ninaposoma Biblia katika Wagalatia 5 inaniambia kwamba katika roho tunda za Roho Mtakatifu kuna uaminifu. Na Mungu anapenda sana watu waaminifu. Mungu anapenda sana watu waaminifu. Kwa Mungu hakuna uvuguvugu. Ama uko baridi ama uko moto. Hawezi kuwa moto na baridi ni moyo. Ama unamtumikia Mungu ama hauko kwa Mungu. Alafu mimi nitawahimiza katika mambo ambayo iko mbali na Mungu hamna kitu. Hamna kitu. Kwa kweli waimbaji wetu tuko na changamoto sana kupata sapoti na pesa kwenye huduma yetu ya Injili. Ndio maana wengine wanaacha nyimbo za Injili wanaenda kwenye nyimbo za kidunia. Lakini kule hakuna kitu. Hakuna kitu. Kusemesha ukweli, success ya mzuri iko ndani ya Yesu. Wakati unamtumikia Mungu, uko na success yenyewe iko tofauti sana kuliko ile ya dunia. Unajisikia uko salama. Pesa hata kama nizipate leo, ni faida gani nizipate na nikose ufalme wa mbinguni? Waimbaji wa Butembo, tu focus sana kwa Mungu. Ye Mungu mwenyewe alikupatia ka sauti akakupatia na kipawa, atakuinua, atafanya na njia. Pale kwenye unaona haiwezekani, hata kama mji wetu wa Butembo huduma ya nyimbo iko kufu sana, lakini Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atafanya njia na tutainuka tu. Ndiyo.
Asante sana.
Karibu.
Tunashukuru na tutakuwa na furaha kubwa tukipokea tena.
Asante sana.
Tutapata muda wa kusikiza nyimbo zote zikiwa zimewekwa kwenye flash.
Ndiyo,
Itakuwa furaha kubwa na tutaongelea nyimbo nyimbo kwa nyimbo, itakuwa kitu ya maana sana.
ndiyo,
Asante sana, merci.
karibu. Ndiyo.